Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ikhwani fillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadhihi al-laila min layali al-mubaraka, lailatu ad-da'wa ila Allah. Usiku huu ni usiku uliobarikiwa sana, usiku ambao watu wanaitwa kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lailatu da'wa, ikiwa leo tunahitimisha mihadhara ambayo iliyoandaliwa na al-Munadhama al-Alamiya lirabitati khirij al-Azhar al-Sharif, wa ala ra'sihim الدكتور الأخ العزيز Hussein Afif kwa tawi letu la Tanzania. Umoja wa wanazuoni wa Tanzania waliosoma chuo kikuu cha Al-Azhar Masri, ambao leo ndio wametufanyia hii kazi kubwa kwa muda wa siku 13 wakimuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shamail, manaqib, akhlaq, kila kinachomuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kilielezwa katika hizi siku 13. Walillahi alhamdu, jazahumullahu kulla khairin ala hadhihi alkhidma, khidmatul umma alislamiyya. Mwenyezi Mungu awajaze kila la khairi. Leo tumesikia muhadhara ukihitimishwa na Dr. Harun Ash-Sha'rawi hafidhahullah, ibnukum alhabib. Yeye ametokea Kigoma, ad-da'i al-kabir, anafanya kazi kubwa sana katika ulimwengu wa da'wa. Kama tunavyojua kwamba Al-Azhar Sharif na kama tunavyojua manhaj ya Al-Azhar Sharif manhajun sahih, manhaji ambayo lau ulimwengu mzima ungefuata manhaj ya Al-Azhar Sharif, chuo kikuu cha Masri, dunia ingebaki kuwa ni dunia ya amani na utulivu, kwa sababu ya manhaj al-wasatiyya, manhaj ya mambo yake ya ukati na kati, manhaji ambayo ndio manhajul qur'aniyya alwasatiyya wal-i'tidal. Leo lillahi alhamdu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kal insani alkamil, Kama mwanadamu aliyekamilika. Katika mihadhara hii ya siku 13 ya Munadhama Lirabitati Khirij Al-Azhar Sharif tawi la Tanzania, wamefanya kazi kubwa sana ya kumueleza Mtume Muhammad kanabii al-insania, kama mtume ambaye anakubaliana na anaendana na hali zote za mwanadamu, mtume ambaye hakumdhulumu yoyote katika ulimwengu huu, Nabiyur Rahma, Nabiyul Adli, Nabiyul Wasatiyya, Nabiyul Haq, Nabiyul Adala, Nabiyul Insaniya. Yani mahala popote utapomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba ndiye nabii pekee ambaye kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtuma, bu'isa liyutammima makarim al-akhlaq wa bu'isa mualliman, ametumwa ili kuja kutimiza tabia nzuri katika jamii, ametumwa hali ya kuwa ni mwalimu katika jamii. Mtume ambaye ametufundisha sisi kupitia Qur'ani yake, waqulu linnasi husna, semeni na watu wote mambo maneno yaliyo mazuri. Semeni na watu wote mambo yaliyo mazuri. Nabii ambaye kupitia Qur'ani yake amefundishwa namna ya kusamehe, amewasamehe maadui zake, amewasamehe waliomfanyia ubaya. Baada ya fathu Makka amewadhibiti Makuraish, kufarul Arab, waliomfanyia kila aina ya uadui. Anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhani leo nitawafanya nini nyinyi kwa yale mlionifanyia ndani ya Makka? Amewatia ndani ya mkono wake, hawana cha kusema zaidi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibnul karim wa ibnu akhi al-karim wa kaita wa kaita wa kait. Mtume anawaambia la tathriba alaikum al-yawm, anawaambia kama alivyosema Yusuf alayhi salatu wasalam, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru, nendeni mko huru, kama Yusuf alivyowasamehe ndugu zake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisamehe maadui zake.
Sallu ala rasulillah.
Angalieni kina Thumama, walikuwa ni maadui wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yaliyotokea hata wenyewe wanakuja baadaye wanatamka shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha mahusiano na watu wote, alitutaka tupeane amani watu wote, tuwape amani ndugu zetu Waislamu, alafu tuwape amani pia, amani hiyo iwe ni mtambuka, tuwape na watu wengine. Hunaka wahdatu al-umma al-islamia wa hunaka wahdatu al-insania. Tuna umoja sisi kama Waislamu, sisi kama Waislamu tuna umoja wetu. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Huu ni ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama Waislamu, sisi kwa sisi ni ndugu, ukhuwatul islamia ambao ametujengea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatupaswi kugombana kwa ikhtilafu tulizo nazo. Sisi tuna ikhtilafu nyingi kama Waislamu, tuna madhahibu mengi ndani ya dini yetu ya Kiislamu, mengi.
Na wote mnayajua. Na madhahibu yote hayo ukiangalia tunakhtalifiana katika furu', mambo madogo madogo. Hatutofautiani katika aqaid, katika itikadi au katika misingi usul. Tunatofautiana katika furu' fi din. Wal ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, wala yazaluna mukhtalifin walidhalika khalaqahum. Hilo la kukhtalifiana sisi Waislamu ndilo jambo la kimaumbile ambalo Mwenyezi Mungu alilituumbia. Ni lazima tukhtalifiane, na ndio asli ya madhahib, ni ikhtilafu al-mafahim inda ulamaina, ni pale wanazuoni wetu wanapotofautiana juu ya ufahamu katika aya za Qur'an au hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama masahaba waliweza kukhtalifiana fi ahdihi alayhi salatu wasalam, katika zama zake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yusalliyanna ahadakum al-asr illa wa huwa fi Bani Quraidha, hadithi mashhur. Na masahaba walikhtalifiana kwamba Mtume anasema mmoja wenu asisali al-asri, mnakwenda huko, mmoja wenu asisali al-asri illa akiwa fi Bani Quraidha. Yusafirun, wanasafiri wanakwenda. Umefika wakati wa asri, kundi linataka kuswali kwa sababu wakati wa sala umefika. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawqutan, lazima tuswali. Wengine wanasema Mtume alisema tusiswali al-asri illa tukiwa tumefika Bani Quraidha. Wengine wanasema Mtume hakuwa na maana hiyo, alikuwa na maana kwamba katika mwendo wetu huu al-asri tukute kule tuswali kule, lakini hakuwa na maana ya kwamba ikifika al-asri popote tusiswali. Ikhtalafu, wamekhtalifiana na Mtume yupo. Kwa hiyo kundi likasali na kundi likasema hapana, sisi Mtume tumemuelewa hivi, tutasali baadaye. Na wote waliporejea, Mtume hakulitia aibu kundi hili wala hili, wote aliwaona wamefanya sahihi. Walioswali wakati ule kwa hoja yao kwamba sala ina wakati maalum, na kuna walioswali kwamba Mtume katuambia al-asr tuiswali Bani Quraidha, wakaenda kuiswali huko. Ikhtalafu fi ahdihi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walikhtalifiana. Idhan utaona kwamba al-ashab ikhtalafu wal ulama ikhtalafu, walakin kanu yakhtalifuna biadabin. Masahaba walikhtalifiana, wanawazuoni walikhtalifiana, lakini walikhtalifiana kwa adabu. Leo sisi kukhtalifiana ni uadui. Shekhe fulani akikhtalifiana na wewe ni adui yako mkubwa, na wanafunzi wao wanaingia. Wanafunzi wa shekhe huyu ni maadui wa wanafunzi wa shekhe yule, tena uadui si mdogo. Hata zile adabu ikhtilafu hatunazo. Ndipo leo mtu anathubutu kumtukana mwanachuoni mkubwa yoyote, akamkashifu, akamtuhumu juu ya uongo, pengine biqillati ilmihi, bas kwa uchache tu wa ilmu na maarifa aliyokuwa nayo, anaweza akamtukana mwanachuoni kwa sababu ya ufahamu wake hafifu. Lakini masail ikhtilafia ni masala ambayo tunayo sisi katika ummati Muhammad, lazima tukhtalifiane, lakini kukhtalifiana huku hakututoi katika wahda, katika umoja tulionao. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Hakuna jambo kubwa kalwahda, kama umoja. Leo tazameni Waislamu walivyopoteza umoja wao.
Itazameni hali ya ndugu zenu Palestine. Ile ni natija ya kupoteza quwwatul arab min qadim, wahdatul arab, wahdatul umma alislamia. Ni vitu ambavyo vilitengenezwa zamani kwamba hawa watu hawa lazima tuwatengeneze mutafarriqin, divide and rule. Utawatawalaje hawa? Ni lazima tuwajengee vinchi vidogo vidogo. Vinchi hivyo vimetengenezwa siku nyingi sana. Waarabu wakakubali kugawanywa vipande vipande, wakamsaliti ndugu yao Muammar Gaddafi, wakamsaliti ndugu yao Saddam, wakamsaliti huyu na yule. Na leo Suria inayoendelea na maeneo mengine. Aina quwwatul arabi leo? Tumepoteza umoja kiasi kwamba tumefika hatuwezi tena kusaidiana. Nani anaweza kumsaidia leo Palestina? Hakuna, kwa sababu mmetengenezewa vitawitawi hivi vinchi vidogo vidogo ambavyo hamwezi kuungana. Wewe ukijifanya kimbelembele, aadaul Islam wanacheza na jirani yako. Turuhusu tukae hapa tumpige yule, na huyu ana njaa, la haula lahu wala quwa, anamruhusu adui yako anakaa na kupiga.
Inna lillahi wa inna
Na kila mmoja anaogopa leo, kila mmoja anaogopa. Ta'aba rimahu idha jitama'na takassuran wa idha iftaraqna takassurat ahadan. Vijiti hivi vikikaa pamoja, chukua vijiti alafu viweke pamoja hivi, ukitaka kuvivunja si rahisi. Wa idha iftaraqna, lakini vikiachana utakivunja kimoja baada ya. Wa hadha huwa halatul arab. Hakuna dhambi kubwa Waislamu kama dhambi ya usaliti. Mnakumbuka kile kisa cha wale ng'ombe watatu, ukiltu yawma ukila thawru al-abyad, nimeliwa siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe. Kulikuwa na kisa cha simba mmoja akiishi na ng'ombe watatu fil ghaba, porini. Ng'ombe watatu ambao wanaishi katika mshikamano na umoja wao, ng'ombe mweupe, mwekundu na mweusi. Simba katika kutafakari atawamalizaje hawa na umoja wao. Ng'ombe hawa katika umoja porini wanaishi. Hila ya simba alichofanya, akamwendea ng'ombe mwekundu na yule mweusi, akamwambia inna wujuda athawru al-abyad bainana khatarun alaina li'annahu yadulluna bibayadi. Mnajua uwepo wa ng'ombe mweusi, ng'ombe mweupe hapa porini ni hatari sana kwetu, kwa sababu anatufanya tuonekane kwa haraka kwa sababu ya upe wake. Kamwendea ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweusi, anawaambia jamani, huyu mwenzetu mweupe huyu anasababisha sisi tuonekane kwa haraka porini. Dani akulu, niacheni mimi nimle. Ng'ombe mwekundu na mweusi wakasema fakulu, amle tu bwana, kweli anafanya tuonekane haraka porini huko, mle. Simba akamla ng'ombe mweupe, wakabaki wawili. Ilipofika wakati simba anataka tena msosi ale, akamwendea yule mwekundu akamwambia, unajua launi wa launuk, rangi yangu na rangi yangu na rangi yako unajua zinafanana.
Mimi simba na wewe ng'ombe mwekundu, rangi zetu unajua zinafanana sana. Fadani akulu hadha al-aswad, niache mimi nimle huyu mweusi ili tubaki mimi naye porini peke yetu. Idghamu mutamathilain, tunafanana. Mwekundu akaambia afakulu, tutabaki wawili tu. Akamla. Baada ya muda sasa akamwambia, rafiki yangu, tumebaki wawili, wa ana ga'i, mimi nina njaa, nitafanyaje sasa? Tazamani dhambi ya usaliti. Ndipo yule ng'ombe mwekundu akamwambia, da'ni unadi thalatha, niache basi nipige ukelele kwanza mara tatu. Akamwambia sawa, lakini leo nakumaliza, sina jinsi. Na hana wa kumuhami, kawasaliti ndugu zake wamekwisha. Ndipo akasema, ala inni ukiltu yawma ukila thawru al-abyad. Jamani nye, mimi nimeliwa tokea siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe. Tokea siku ile alipoliwa ng'ombe mweupe ndipo nilipoliwa mimi. Huo ndio usaliti. Akamalizwa na yeye. Dhambi ya usaliti. Tunasalitiana Waislamu, tunaumizana Waislamu. Na dhambi hiyo leo ndio inatafuna ad-duwalul arabia. Wamesalitiana, hawawezi tena kusaidiana, hawawezi kusaidiana. Almuhimu, hunaka wahdatul umma alislamia. Sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuna umoja wetu. Wa hunaka wahdatul insania, lakini pia kuna umoja wa kibinadamu. Umoja wa kibinadamu ndio ule msingi ambao sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunashughulika nao. Yale ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Tunavunja zile fikra za irhabia kwamba Uislamu ni ugaidi, Uislamu hautoi amani kwa watu wengine. La, almuslimu man salima an-nasa min lisani wa yadi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya mafundisho yake mazuri anasema Muislamu ni yule ambaye anawapa amani watu wote, amani ya mkono wake hamdhuru wala ulimi wake. Madamu huyo mwanadamu haleti madhara kwa Muislamu, madamu mwanadamu huyo hakuletei madhara, huna ruksa Muislamu kumdhuru mwanadamu mwenzako. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye anayewanufaisha zaidi watu. Huo ni Uislamu, ni mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo yanakataa kabisa ugaidi. Alislamu dinu al-amni wal-istiqrar wa laysa dinu al-irhab. Nabiyu al-insaniya, Mtume anafundisha utu na ubinadamu na kuishi vizuri na watu wengine. Ila utakapofanyiwa uadui, utajihami, utajilinda, utapambana, lakini vinginevyo lazima tuishi na watu wote vizuri. Ndio msingi wa kazi tunazofanya. Sasa walillahi alhamdu, nisingependa nitawilishe zaidi kwa sababu leo ni siku ya kufunga na si siku ya mimi kutoa muhadhara, ni siku ya kufunga. Niwashukuru sana Abnaul Azhar Sharif, ashkuru lakum ala hadhihi alkhidma li ummati alislamiyya, wa uqaddimu shukri khasa li الوزير الدكتور مختار جمعة حفظه الله، وشيخ الأزهر أحمد طيب Ala hadhihi alkhidma at-tayyiba lilmuslimina fi Tanzania wa fi alalami kullu. Jambo hili ni jambo kubwa sana. Vijana wenu hawa wanafanya kazi ya da'wa, wamejitolea, wamesoma Masri, na siku zote abna'ul al-Azhar al-Sharif, abna'ul Markaz al-Islami, wote hao ni abna'ul Azhar ambao manhaji yao ni moja, al-i'tidal wal-wasatiyya. Huwezi kuwakuta hao wanaleta farka katika umma wa Kiislamu. Kila aliyesoma Masri siku zote umuhimu wake ni kuwaleta Waislamu katika wahda, katika umoja. Ndivyo tulivyofundishwa sisi, hatuwafarakanishi watu. Tumetengenezwa katika misingi ya etasamuh, kusamehe, katika misingi ya uadilifu, katika misingi ya wasatia, kuyaendea mambo kati kwa kati, sio tataruf. Ndio misingi tuliyojengewa, kuwaleta Waislamu pamoja, kuwachukua watu taratibu. Hata ukiwakuta wana mambo ambayo sio, labda wana bid'a, wana haramu, wana mambo wasioyazoea, laisa min alkitabi wala min sunna, lazima uwachukue watu taratibu,
Saliwa Bwana Mtume Muhammad.
bilhikmati walmau'izati alhasana. Huwezi tu ukafika mahala ukaanza kuwatukana watu, ukaanza kuwakebehi watu, ukawakabili watu kwa namna mbaya, haiwezekani. Na hilo jambo litakuletea madhara. Ni sawa na yule mtu ambaye amefika amewakuta watu wana kiongozi wao, wana imamu wao msikitini, na kila mmoja katika wale maimamu, yani imamu na maamumin, likulli wahidin lahu sikin, kila mmoja ana bisu lake. Yani imamu anajambia na maamuma wote kama nyinyi, kila mtu ana kisu chake. Jamaa amefika, ametoka huko alikosoma nje ya nchi, kawakuta watu hivyo. Alichofanya akaanza kuzungumza lugha isiyofaa, kwamba mnaswali vipi katika sura ya namna hii. Akaanza kuwapa lugha isiyofaa. Yule imam alichowafundisha watu wake, idha ataitum ila sala fa alaykum bisakina, kwamba nyinyi mnapokuja katika sala, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkija katika sala fa alaykum bisakina, njooni kwa utulivu. Yule imamu katika kitabu chake kuna khata matba'i, kuna makosa ya uchapaji. Ile sakina yeye alisoma isikin, kwa maana idha ataitum ila sala fa alaykum bisikin, kwamba mkija katika swala njooni na mabisu. Kawafundisha kwamba Mtume anasema fa alaykum bisakina, kumbe yeye kasoma bisikin, kumbe bisakina. Kawafundisha watu, jamani, kila mtu aje na silaha yake hapa. Waislamu ndio vile watu, kila mtu na mabisu yake. Yule kufika na masema mambo gani haya, Uislamu gani huu? Anamtoa show yule imamu. Badala ya kumtafuta imamu kumuuliza, alimkabili kwa maneno yasiyofaa. Kilichotokea, zile sakakin, visu vilimalizia yeye. Sisi imamu wetu katufundisha bwana, hao ndio watu wenyewe ndio hawa hawa. Ndio maana Sheikh alisema tuje na mabisu yetu hapo. Ndio huyu wakamchinja. Wakammaliza. Kumbe alitakiwa tu aende kwa shekhe. Shekhe, mbona naona wewe una kisu, jamaa wote msikitini wana visu. Angemwambia ndio, si unaona hadithi ya mtume hii, idha ataitum ila sala fa alaykum bisakina bisikin. Angemwambia la shekhe, hapa kuna makosa ya uchapaji, hii sio sikin, hii ni sakina, utulivu. Yani wakija katika swala wasio wanakimbia kimbia. Ile umekuta watu washasali wewe unatoka huko unakuja mbio, alafu unakuja unaanguka, unateleza kwenye tiles unaanguka. Hapana, idha ataitum ila sala fa alaykum bisakina fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Njoo taratibu, utachokidiriki utaswali, kitachokufutu utakamilisha.
Lakini sio unaikimbilia sala hivi uwaya, oh, hapana. Almuhimu kwamba Abnaul Azhar Sharif wamefanya kazi kubwa na wanafanya kazi hii ala basiratin, si kwa kubahatisha. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man tabi'ani. Wako vizuri Abnaul Azhar. Sheikh Afif Hussein Afif, nakushukuru sana na wenzako wote, Sheikh Sharawi na wengine wote Abnaul Azhar kwa kazi hii ambayo mnayoifanya. Na leo nitamke wazi kwa mwaka huu 2023 tumeifunga hii mihadhara rasmi, insha Allah mwakani wa fi kulli rabi'il awwal, kila inapofika mfungo 6 tutakuwa na utaratibu huu, watu wetu wanapita misikitini kumueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, na kuzaliwa kwake mafundisho yake ni 1, 2, 3. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.